Leo nina ujumbe unaosema kushughulikia roho ya asili, na ninaomba msomaji wa Biblia utusomee kitabu cha Ezekieli 16 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 4 na wa 5 pale. Nizungumzie kushughulikia roho za asili. Punguza sauti ya keyboard. Roho za asili. Kuna kitu kinaitwa roho za asili, ndio kitu ambao unahitaji kukishughulikia siku ya leo. Roho ya asili ni roho ambao inaweza ikasababisha usiinuke, kwa sababu ni spirit inaongea. Asili ya kwetu hatuwezi inuka. Asili ya kwetu ni magonjwa fulani. Asili ya kwetu watu wanakufa na umri fulani. Kwa hivyo nahitaji nizungumzie kushughulikia roho za asili, na Mungu atatusaidia. Tusomee kitabu hicho sa Ezekieli 16 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Soma.
Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Ndio. Ndio. Asili yako ya kusaliwa kwako kunatoka kwa Mkanaani. Ndio.
Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti.
Ndio. Na mama yako alikuwa Muhiti. Ndio.
Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa,
Ndio. Kitovu chako hakikukatwa.
wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Ndio. Ndio. Ukutiwa chumvi hata kidogo, wala ukutiwa nguo. Ndio.
Hapana jicho lililokuhurumia
Hapana jicho lililokuhurumia.
ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani,
Ndio. Ulitupwa nje uwandani,
kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa
nafsi yako ilichukiwa
katika siku ile uliozaliwa.
katika ile siku uliyozaliwa.
Nami nilipopita karibu nawe, nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nilikuambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naam, nalikwambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
Uwe hai. Tufike hapo kwa sababu ya muda. Nataka nizungumzie kuhusu kupigana na roho ya asili. Na wale ambao mmefungua Biblia au mmefungulia TV sasa hivi, naitwa Apostle Dr. Peter Nyaga wa Urejesho Church. Urejesho Church tunapatikana hapa Nairobi, B Center Kayole. Ninawakaribisha katika ibada takatifu Jumapili hii. Tutakuwa na ibada ya kinabii, ibada ya ukombozi, ibada ya uponyaji, ibada kubwa sana ambayo itakaofanyika hapa katika kanisa letu Urejesho Church B Center Kayole. Kama unatoka mahali popote katika jiji au katika taifa la Kenya na unahitaji kushiriki ibada hii ya Jumapili, unaweza ukachukua magari ya Nairobi ukashuka pale City Center. Ukishuka hapo City Center utauliza OTC na magari ya OTC. Pale OTC utachukua magari ya Kayole na moja kwa moja utashuka B Center. Hapa B Center utaona petrol ya Shell na utaona kanisa la Urejesho, ni kanisa la vioo na liko jiani kabisa. Hapo ndipo tuna ibada kubwa kabisa Jumapili hii, na tunahitaji kukukaribisha katika ibada hii takatifu. Tuwapigie watu wa nyumbani makofi mazuri wanapojiandaa kulisikia neno, lakini pia wanapojiandaa kuja Jumapili. Niseme ujumbe wa leo nahitaji kufundisha kuhusu kuvunja roho ya asili. Katika Biblia imetuletea historia ya kusaliwa kwa mtu. Anaeleza katika kusaliwa kwako, mama yako alitokea ukoo fulani, baba yako alitokea ukoo fulani. Katika ili familia iundwe, familia inaundwa na mume na mke, watu ambao wanatoka. Kwa mfano mimi Nimetokea katika familia ya mzee Stephen na mke wangu ametokea katika familia ya mzee Ngombe. Hawa ni watu wawili tofauti. Mzee Stephen amenizaa na mzee Ngombe amemzaa mke wangu. Inamaanisha kwamba katika familia hizi mbili kuna asili ya mzee Stephen na kuna asili ya mzee Ngombe. Hivyo hivyo kuna asili ya upande wa mama yako, kuna asili ya upande wa mama yako na asili ya upande wa baba yako. Sasa mashetani huwa inafuatilia kulingana na asili ya kwenu. Kuna mapepo inafuata mtu kutoka upande wa mama na kuna mapepo inamfuata mtu kutoka upande wa baba yako. Yamkini sasa asili ya upande wa baba yako, baba ya baba yako ambao ni babu, yamkini alikuwa ni mlevi. Utaona ya kwamba kuna ile spirit ya ulevi, kwa sababu hiyo ni asili. Babu alikuwa mlevi na ile roho ya ulevi ikakuja kwa baba, na ile roho ya ulevi ikatoka kwa baba, sasa ikakuja kwako, na inatoka kwako inaenda kwa mtoto, kwa sababu laana ya kizazi inaenda four generation. Inatoka babu, inakuja baba, inakuja wewe, inakuja mtoto wako. Kwa hivyo roho ya asili vile ulivyo, ukirudisha watu watatu nyuma, ukarudisha ukawa wewe kutoka kwako wewe kwenda kwa baba yako na babu yako, hiyo ni generation tatu. Wewe uko ya tatu, ya nne ni mtoto utakaozaa. Sasa kile unakipitia ni kitu ambao akijatoka tu kwa baba yako, mbali kilitoka kwa babu yako, asili ya babu yako. Na mzaa babu aliweza kuridhisha babu yako, naye babu yako akaridhisha baba yako, na wewe utaridhisha watoto. Kwa hivyo usiposhughulikia asili, ile asili ya kifamilia, ile asili ya ukoo wenu, ujue utakuwa katika vita na unaweza ukashindwa katika vita hizi. Roho ya asili haitaki uinuke. Sasa ukitaka kuinuka, inasema asili ya baba yako hakuna mtu atainuka. Asili ya baba yako hakuna mtu atajenga, kwa sababu babu hawakujenga, baba hawakujenga, na wewe haujajenga. Ndio maana kuna kitu kinaitwa magonjwa ya asili. Babu alikuwa na kifafa, baba alikuwa na kifafa, na wewe una kifafa. Kwa sababu hii inaitwa maroho ya kurithi, hii inaitwa maroho ya asili. Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ongea kwa ujasiri kama mtumishi wa Mungu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila roho ya asili, asili ya kwetu, ninaivunja leo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila roho ya asili, asili ya kwetu, ninaivunja leo Kwa damu ya Yesu.
Come on, sema asili.
Asili.
Kila asili, ya upande wa mama yangu, wa baba yangu, leo nimeitwa, niivunje by force by fire.
Kila asili ya upande wa mama yangu, wa baba yangu, leo nimeitwa niivunje By force by fire.
Pigia Yesu makofi. Sababu ya wewe kuja ibada ya leo ni ili tushughulikie roho za asili zinaoinuka na kusababisha uwe kama babu yako. Sema sio mimi.
Sio mimi.
Sema sio mimi.
Sio mimi.
Sema kuanzia leo, sitakuwa kama babu yangu.
Kuanzia leo Sitakuwa kama babu yangu.
Unaona babu yako alikuwa mlevi na wewe unatamani kuwa mlevi. Babu yako alikuwa na wake sita na wewe una girlfriend sita. Hiyo ni asili ya ukoo.
Yes.
Asili ya kutokuridhika, asili ya kutokuolewa, asili ya kusalia nyumbani, asili ya kutokufanya kazi, asili ya kufilisika, asili ya watu kuanguka. Zinaitwa asili za ukoo. Uliza mwenzako, kwenu kuna asili gani?
Wewe una asili gani?
Muulize.
Wewe una asili gani?
Haleluya.
Amen.
Kuna asili gani? Kwenu kuna asili gani? Kuna watu asili zao au asili za familia yao ni watu kufa kabla ya wakati.
Wakifika 45 wanakufa. Wakifika 50 wanakufa. Wengine asili zenu watu wanakufa na 60 years. Kuna watu wako hapa asili yao ni utajiri. Kuna wengine hapa asili yao ni uchungaji. Mimi ni mtoto wa mchungaji. Bwana asifiwe sana. Na babu alikuwa mchungaji.
Amen.
Baba amekuwa mchungaji. Mimi ni mchungaji. Na nategemea watoto wangu wawe wachungaji.
Amen. Amen.
Sasa wewe babu yako alikuwa mchawi na baba yako aliroga. Alafu tunategemea nini?
Uchawi. Yes.
Haleluya.
Amen.
Tunategemea nini?
Yes.
Roho ya uchawi.
Asili.
Kuna watu asili yao ni siasa. Angalia mpaka wale viongozi wa siasa hapa Kenya, utaona asili ya baba zao ni siasa.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtoto wa mchawi ni mchawi, kwa sababu kanafundishwa uchawi kakiwa kadogo. Kanaletwa, kanaambiwa lete kibuyu, kanalete. Kanaona vile mambo inaenda, lete mwiko, kanalete. Kanaona mambo inaendaje, lete kibuyu, lete pembe, kanalete. Alo, alo.
Hello. Hello.
Kama umezaliwa na kahaba, ina maana kuna asili ya ukahaba. Na ndio maana ni lazima umbreak hiyo roho, uvunje hiyo roho ya asili na useme kuanzia leo, enough is enough.
Yes. Yes. Amen.
Asili iliyonisumbua haitasumbua watoto wangu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Inua mikono, sema kilio nitesa akitatesa watoto wangu.
Kilio nitesa hakitatesa watoto wangu.
Ongea kwa sauti.
Kilichonitesa hakitatesa watoto wangu.
Ongea tena kwa sauti.
Kilichonitesa hakitatesa watoto wangu.
Sema katika jina la Yesu, kilioua wengine hakitaniua mimi.
Katika jina la Yesu. Kilioua wengine hakitaniua mimi.
Umaskini wa asili ninauvuja leo.
Umaskini wa asili ninauvunja leo.
Ninainua mkono wangu juu leo. Ninatangaza wote mliofika urejesho, asili ya umaskini ivunjike by force, by fire.
Yes. Yes. By fire.
Asili ya madeni ivunjike by force, by fire.
Yes. By fire.
Asili yoyote ya magonjwa, magonjwa ya sukari, kama kuna watu walikufa na sukari, mimi Dr.
Yes. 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 Oh, Jehovah.
Peter Nyaga ninatangaza siku ya leo, asili ya kisukari, asili ya presha, asili ya mwenda wazimu haitapatikana kwenu, haitarapaka sata.
Yes. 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 Amen.
Na kama kuna mtu alizikwa na ugonjwa, tunatangaza vile alizikwa, hiyo roho izikwe pamoja na yeye, haitainuka tena.
Amen. Yes. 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 Amen. Amen.
Wanaonielewa wanapiga makofi kwa Yesu. Sema roho ya asili.
Roho ya asili.
Sema roho ya asili.
Roho ya asili.
Sema asili ya kutokujenga.
Ya asili ya kugonjeka.
Asili ya kutokujenga.
Asili ya kutokujenga.
Ukikosea tena usiongee na maiki, utawakoseza wote. Inua mkono, sema asili ya kutokujenga nyumba,
Asili ya kutokujenga nyumba.
asili ya kutokuajiriwa, asili ya kukataliwa, asili ya watoto wetu kuzaa nyumbani, leo tunaivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asili ya kutokuajiriwa. Asili ya kukataliwa. Asili ya watoto wetu kuzaa nyumbani. Leo tunaivunja kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kama wengine hawakufanikiwa, wewe utafanikiwa.
Yes.
Kama wengine hawakujenga, wewe utajenga.
Amen. Yes.
Kama wengine hawakuenda ng'ambo, wewe utaenda ng'ambo.
Amen. Yes. Amen.
Wewe utabreki asili ya ukoo, utabreki asili ya ukoo, utavuja asili ya ukoo.
Oh, Jehovah. Oh, amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Mimi nimeweka rekodi, nimevunja asili ya ukoo wetu, asili ya ukoo wetu.
Yes. Amen.
Mimi ndio nimeenda Amerika, mimi ndio nimeenda Canada, mimi ndio nimeenda Israel, mimi ndio nimeenda nchi nyingi.
Yes.
Nchi nyingi, nikavunja asili ya kifamilia.
Amen.
Na wewe pokea upako huo.
Amen. I receive.
Pokea upako huo.
I receive.
Pokea upako huo.
I receive.
Utavunja asili.
I receive.
Asili yako sio kukaa Kayole.
Hey.
Asili yako wewe ni wa kimataifa.
Amen.
Asili yako ni kufanya biashara.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema leo nashughulikia roho za asili.
Leo nashughulikia roho za asili.
Unaniangalia kwa njia ya TV. Tunavunja asili ya magonjwa, asili ya magonjwa, asili ya mauti ya mapema, asili ya kuachika, asili ya divorce, asili ya kufilisika, asili ya kutokufanikiwa ivunjike by force by fire. Pigia Yesu makofi. Hayo makofi haijapigwa vizuri hapo. Haleluya. Anasema katika asili ya kusaliwa kwako. Hiyo inamaanisha kila mtu ana asili ya kusaliwa kwake.
Yes.
Tumekutana hapa, Wakamba wana asili ya kwao, Wajaruo wana asili ya kwao, Waembu wana asili ya kwao, Wakikuyu wana asili ya kwao.
Yes. Mm.
Kwa hivyo hii kanisa ina asili nyingi nyingi.
Yes.
Tusiposhughulikia roho ya asili, hii kanisa itakuwa ni kanisa ya makelele.
Kweli.
Kwa sababu kila mtu ana asili yake.
Yes.
Waliotokea Mombasa wana asili yao, waliotokea Nakuru wana asili yao, waliotokea Ukambani wana asili yao.
Yes.
Sasa wengine wametokea katika asili za uchawi, wengine asili za majini, wengine asili za kuruka na miko.
Mm.
Haleluya. Na tumekutana Urejesho Church.
Amen.
Wengine asili yao ni hasira. Akikasirika anatetemeka, anakulima ngumi na ameokoka.
Yes.
Ni asili. Kuna watu asili ya kwao ni kufanya nini? Hasira.
Yes.
Halo?
Hello?
Kuna wengine hapa asili yao ni kutokukaa na ndoa.
Yeah.
Kuchumbiwa, anachumbiwa kila siku, lakini kuidumisha haiwezi. Halo? Na ndio maana ukiolewa kwanza jua asili anayekuoa.
Hello?
Kwa sababu unaweza kuolewa na mtu ambaye asili ya kwao wanakufa na vote 5 na sasa mna vote 3. Wewe imebaki miwili. Halo?
Hello?
Kuna mwingine asili yake mimba zikiingia zinafanya nini?
Zinatoka.
Halafu wewe unataka watoto watatu. Asili lazima ushughulikie pepo la asili, uliangushe chini.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu geukia mtu muulize, unaelewa asili ya kwenu?
Unaelewa asili ya kweli?
Unaelewa asili ya mama yako?
Unaelewa asili ya mama yako?
Asili ya baba yako?
Asili ya baba yako?
Haleluya.
Amen.
Chunguza kinaokutesa Nairobi ni asili, na asili ina tabia ya kukufuata. Hata ukienda Kakamega inaambatana na wewe. Huwezi kukimbia spirit ya asili, ni mpaka uishughulikie, ni mpaka uifunje. Ndio maana tunasema maneno haikufi, maneno inabadilishwa.
Yes.
Ni lazima ubadilishe spirit ya asili.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa anasema katika kusaliwa kwako, asili yako ilikuwa ni ya Mkanani, asili yako ilikuwa ni Mkikuyu, asili yako ilikuwa ni Mkamba, asili yako ilikuwa ni Muembu, asili yako ilikuwa ni Mjaluo. Na anasema kitovu chako hakikukatwa.
Yes.
Kuna watu hamjakatanishwa na kitovu cha ukoo. Kuna vitu ambao umeunganishwa nacho. Uko Nairobi lakini unaota ukiwa kijijini. Uko Nairobi lakini unateswa na roho za kwenu.
Yes.
Leo nimesimama hapa nikutenganishe na hizo roho, nikutenganishe na roho za ukoo wako, nikutenganishe na roho za mama yako, nikutenganishe na kila roho, roho yoyote inayoishi ndani yako uliounganishwa nayo ya ukoo wenu, roho ya kufa kufa, roho ya kutokufanikiwa, leo ninaikata, ninakutenganisha.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Hallelujah. Yes. Yeah. Ndio. Amen. Ndio. Yes. Oh, Jehovah. Oh, Jehovah. Yes. Amen.
Kitovu chako hakikukatwa. Kuna kitu unapaswa ukatanishwe nacho ili uweze kufikia mafanikio yako.
Yes.
Kuna roho unatakiwa utenganishwe nazo. Kuna roho unatakiwa uachanishwe nazo.
Roho hizi zinakukwamisha. Roho hizi hazitaki uende mbele. Unataka kwenda mbali, zinakufuta nyuma. Unataka kufanikiwa, hazitaki ufanikiwe. Kuna maroho ya ukoo wenu ni mpaka upambane nayo, na ndio maana nataka uinue mikono yako sasa hivi. Sema kwa jina la Yesu, roho zote zinaopigana na maisha yangu ninazipiga.
Kwa jina la Yesu, roho zote zinazopigana na maisha yangu ninazipiga.
Unapiga makofi pa, sema roho zote zinaopigana na maisha yangu, zinaopigana na vision yangu, zinaopigana na maono yangu, leo nazivunja.
Roho zote zinazopigana na maisha yangu, zinazopigana na mishoni yangu, zinazopigana na maono yangu, leo nazivunja.
Roho za asili nazivunja.
Roho za asili nazivunja.
Roho za mauti nazivunja.
Roho za mauti nazivunja.
Roho za umaskini nazivunja.
Roho za umaskini nazivunja.
Roho za kucheleweshwa nazivunja.
Roho za kucheleweshwa nazivunja.
Anza kuzivunja ukipiga makofi katika jina la Yesu. Roho yoyote iliyochelewesha baba yangu, mama yangu, leo naivunja kwa jina la Yesu. Roho ya kunichelewesha, roho ya kuchelewesha kampuni yangu, roho ya kuchelewesha biashara yangu, roho ya kuchelewesha hospitali yangu, roho ya kuchelewesha Urejesho Church, leo nainua mikono juu, naivunja by force, by fire. Roho ya kunichelewesha, roho ya kunichelewesha, naivunja leo, naivunja leo kwa jina la Yesu. Roho ya asili, roho ya asili, vunjika, vunjika, vunjika by force, vunjika by fire. Ramakapasa ramasheterebo, kwa jina la Yesu, vunja roho ya asili. Sioni watu wanapiga makofi na kuomba. Kuna roho inakukwamisha, unatamani kwenda mbali, unatamani kuwa na huduma kubwa, lakini kuna roho inakukwamisha. Unatamani kuwa na biashara, lakini kuna roho inainuka inasema hakuna mfanyabiashara hapa. Kuna roho inainuka inasema urejesho, hatutaenda mbali. Ningekuwa ni wewe ningesimama na kutembea tembea. Ningekuwa ni wewe ningekasirika na kubreak the spirit of asili. Roho ya asili ni roho ya pingamizi. Roho ya asili ni roho ya kizuizi. Yamkini una kifua kikuu, yamkini una saratani, yamkini una kifafa, yamkini una madeni. Hiyo ni roho ya asili. Simama na utembee na useme, roho ya asili, ninakung'oa mizizi ya asili ya mama yangu. Ng'oa mizizi, wewe haujang'oa. Nasema ng'oa mizizi ya mama yako, ng'oa mizizi ya asili ya mama yako, ya asili ya baba yako hapo nyumbani, asili yoyote ya mama yako, ya baba yako, asili yoyote, asili, asili, iwe ni asili ya Wagikuyu, iwe ni asili ya Wakamba, iwe ni asili ya Waembu, iwe ni asili ya Wameru, ninakuja kwa mamlaka ya jina la Yesu, naipomoa, naiweka chini asili ya kipepo, asili ya ukoo, asili ya kifo cha mapema, asili ya kukwama kwa jina la Yesu, asili ya makesi, asili ya madeni, asili ya dhambi, asili ya ukahaba, asili ya mateso, ninaivunja, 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 ninaivunja. Sijaona watu wanaomba. Omba, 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 piga makofi, kemea roho ya asili.
Endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu. Kemea roho kwa jina la Yesu. Endelea kuvunja, endelea kuvunja roho kwa jina la Yesu Kristo. Naona unaachiliwa kwa jina la Yesu. Endelea kupiga makofi kwa jina la Yesu. Tunaivunja kwa damu ya Yesu hiyo roho ya asili inayovunja maisha yetu, inayovunja ndoa, inayoharibu biashara, inayovunja maisha yetu, inayoharibu huduma yetu, tunaivunja kwa jina la Yesu. Endelea kuomba. Sijasikia sauti watu wenye imani kwa jina la Yesu. Endelea kupambana. Naona unaachiliwa. Vifungo vya asili vinakuachia, vifungo vya asili vya ukoo kwenu, vya asili ya upande wa baba yako, vya asili vya upande wa mama yako vinakuachilia kwa jina la Yesu. Kila asili ya kifo cha mapema, roho ya asili inayosababisha watu wafe kabla ya wakati, tunatangaza majira ya jioni ya leo ya kwamba hiyo roho inavunjika. Roho ya asili ya kushindwa, roho ya asili ya kutokuendelea, roho ya asili ya magonjwa, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu.
Sijaona watu wenye imani, sijaona watu wanaomba. Omba, omba, omba. Vunja, vunja, vunja. Hiyo roho ya asili ikuachie, ikuachie, ikuachie kwa jina la Yesu. Ninaamuru hiyo roho inakuachia, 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 inakuachia. Roho ya asili inayosababisha uishie njiani, usiendelee. Vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu. Naivunja hiyo roho, roho ya asili inayosababisha tusifanikiwe, tusiendelee, tusivuke mipaka. Vunjika, vunjika, omba, omba, oh, oh, rabababa, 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 rabababa. Hivyo vifungo vinakuachia kwa jina la Yesu. Unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa. Omba, omba, omba. Waliokaa simama uombe kwa jina la Yesu. Roho ya asili ya kuzaa mapooza, ya kuzaa watoto wanakufa, vunjika, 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 vunjika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naona unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa. Oh rabasaya, oh makayaba, kwa jina la Yesu. Roho ya asili, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Inua mikono yako juu. Sema kutoka siku nilizaliwa.
Kutoka siku nilizaliwa.
Ongea, sema kutoka siku nilizaliwa.
Kutoka siku nilizaliwa.
Asili naivunja leo.
Asili Naivunja leo.
Sema maroho yote inayonifuata tangu siku nilizaliwa, leo hii nainua mikono juu, ninavunja roho ya asili, ninavunja roho ya asili, roho yoyote, asili ya magonjwa, magonjwa ya sukari, magonjwa ya kansa, magonjwa ya saratani, magonjwa ya presha, magonjwa ya kifafa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kurithi.
Kwa roho yote anayonifuata tangu siku nilizaliwa, leo hii nainua mikono juu, ninavunja roho ya asili, ninavunja roho ya asili, roho yoyote, asili ya magonjwa, magonjwa ya sukari, magonjwa ya kansa, magonjwa ya saratani, magonjwa ya presha, magonjwa ya kifafa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya porini.
Hiyo asili naisambaratisha, naiharibu kwa moto.
Hii asili naisambaratisha, naiharibu kwa moto.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Keti. Haleluya.
Amen.
Roho ya asili huwa inakuzuia usipenye kimaisha. Anasema kitovu chako hakikukatwa wala haukutiwa chumvi hata kidogo. Na anasema hakuna mtu aliyekuhurumia ili akutendee mema. Kuna watu hapa hakuna mtu anakuhurumianga. Kuna watu hapa hujawahi tendewa mema tangu umezaliwa.
Kweli. Kweli.
Hujawahi tendewa mema. Unatendeangwa mabaya tu. Watu wanatafuta mabaya juu ya maisha yako.
Kweli kabisa.
Hakuna mtu anakutafutia mema. Na kila mtu anatamani umpatwe na mabaya.
Kweli.
Geukia mtu mwambie mabaya haitakupata wewe.
Mabaya haitakupata wewe.
Mwambie kwa sauti.
Mabaya haitakupata wewe.
Mwambie mpaka asikie.
Mabaya haitakupata wewe.
Mwambie ninakuombea kwa Mungu wangu.
Ninakuombea kwa Mungu wangu.
Mabaya hayatakupata wala tauni wala magonjwa hayatakukaribia kwa jina la Yesu.
Mabaya hayatakupata wala tauni wala magonjwa hayatakukaribia kwa jina la Yesu.
Sema tena mabaya.
Mabaya.
Inua mikono miwili, sema mabaya yaliyopata familia yetu hayatanipata kwa jina la Yesu.
Mabaya yaliyopata familia yetu hayatanipata kwa jina la Yesu.
Mabaya kwa nyumba yangu, kwa kazi yangu hayatanipata.
Mabaya kwa nyumba yangu, kwa kazi yangu hayatanipata.
Roho za ajali hazitanipata kwa jina la Yesu.
Roho za ajali hazitanipata kwa jina la Yesu.
Mpe Yesu makofi. Sema tena asili.
Asili.
Ongea.
Asili.
Sema asili.
Asili.
Sasa asili iko hivi nikimaliza. Asili ni roho inayoinuka Inasema kwetu watu wajengangi. Sasa wewe ukitaka kuinuka na kuanza kujenga, hiyo roho inakuweka chini, kwa sababu ni roho ya asili inaosema kwetu hakuna mtu atafunga ndoa. Na wewe unatokea unasema mimi nataka harusi. Ile roho ya asili inasema huku hakuna harusi, na yule mchumba anakudanganya, alafu mnaenda mahali unapata mimba pa, alafu inavurugika. Roho ya asili inataka mfanane na ndugu zenu wote. Roho ya asili inataka wote muwe uniform kama watoto wa shule. Roho ya asili inataka hakuna mtu anaweza kusaidia mwingine, kwa sababu asili ya kwenu inasema hakuna mtu anaweza kusaidia mtu huku. Hujawahi ona mtu aliyebarikiwa kwenu anakataa kusaidia watu wenu, anasaidia watu wengine wa nje, na anasema ni heri kusaidia mtu wa nje kuliko ndugu.
Ukweli.
Unaona mnateseka na mna watu ambao wanaweza kuwawekea biashara. Halo?
Halo?
Hivi naeleweka? Au hiyo haitokei?
Unaeleweka baba? Ipo.
Una mtu yuko serikalini na yuko tayari atafutie mtu mwingine kazi serikalini, ila wewe na umesoma hawezi kukutafutia, kwa sababu asili ya kwenu hamsaidiani. Na kuna familia zingine asili ya kwao ni kusaidiana. Unaona mmoja anatoka anatoa wengine, anakuja Nairobi anachukua ndogo zake anawaleta Nairobi na anawekea kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaona mtu mmoja amewekea ndugu zake biashara, kwa sababu wana asili ya kusaidiana.
Amen.
Lakini kuna watu hawana asili ya kusaidiana. Kuna watu hawana asili ya kujengeana. Kuna watu wana asili ya kuharibiana majina. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho ya asili inaosema kwetu hakuna mtu anaweza inuka, kwetu hakuna mtu anaweza kujenga, kwetu hakuna mtu anaweza kufanikiwa. Ni mpaka kupatikane mtu aliye na roho ya Mungu afuje roho za asili. Ile roho ya asili ikivunjika, ile roho ya asili ikivunjika, mnaanza kufanikiwa. Halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Kuna watu pia hawana roho ya asili ya kukaa nyumbani mwa Bwana. Hawana roho ya kukaa uweponi mwa Bwana. Hawana roho ya kujifundisha. Kuna watu hawana asili ya kutulia katika ndoa. Kuna watu hawana asili ya utumishi. Wanataka kutumika, ile roho inawaweka chini. Kuna kitu kinaitwa asili ya ukoo na kuna kitu kinaitwa mizizi ya ukoo. Hizi vitu viwili ni vitu viwili vya kushughulikia. Asili ya ukoo wenu, mizizi ya ukoo. Mizizi ni mahali uliotokea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Na tunapokuwa tumekutana katika kanisa, ni lazima tushughulikie asili za kwetu.
Amen.
Tushughulikie asili za kwetu. Tushughulikie zile roho zinazopambana na maisha yetu. Tushughulikie zile roho zinazotuzuia tusipenye. Tungekuwa mbali sana. Lakini kwenu kuna asili ya ulevi. Unakuta ya kwamba unakosa kazi kwa ajili ya kulewa. Haleluya.
Amen.
Na ukitoka kwa ulevi unasema haki ya Mungu sitakunywa tena. Lakini ukiona chupa unakunywa tena. Kuna watu mmekosa nafasi kwa sababu ya ulevi. Kuna watu mmekosa nafasi kwa ajili ya kuongea vibaya. Kuna watu mmekosa nafasi kwa ajili ya kiburi. Kuna watu mmekosa nafasi kwa ajili ya wivu. Kuna watu mmekosa kazi kwa ajili ya mdomo. Ni lazima uunderstand kwenu kuna asili gani. Kuna watu asili ya kwao ni ukahaba na usherati, na ina mizizi mirefu. Unajaribu kujitoa hautoki.
Unajaribu, ni lazima ubreak that spirit. Na hiyo unatakiwa ufunge na kuomba. Yesu alisema namna hii haitoki pasipo kufunga na kuomba. Kuna maroho mengine ni lazima uingie maombi ya mfungo, uombe maombi ya imani na useme kuanzia sasa ninavunja asili ya ukoo wetu. Ni kweli kwetu hakuna mtu mwenye gari, lakini navunja asili ya umaskini. Ni kweli kwetu hakuna mtu ana nyumba ya ghorofa, lakini nitakuwa kwanza kuijenga. Haleluya. Ni kweli kwetu hakuna mtu amemiliki mashamba, lakini mimi nitamiliki.
Amen. Amen.
Lazima ujitenganishe na siri ya asili. Ukivuja siri ya asili alafu unaamua kutumikia Bwana, utafanikiwa by force by fire.
Amen.
Wangapi wako tayari kuvuja roho ya asili?
Amen.
Asili ya umaskini, asili ya madeni, asili ya kutokujenga, asili ya kutokuridhika. Hizo ni roho. Lazima wewe mwenyewe uamue kuanzia leo katika familia, mimi ndiyo kuhani. Inua mkono, sema mimi ni kuhani. Sema navuja madhabahu ya asili,
Navunja madhabahu ya asili,
madhabahu ya upande wa baba yangu, madhabahu ya upande wa mama yangu,
madhabahu ya upande wa mama yangu ninaivunja kuanzia leo, kuanzia leo.
ninaifunja kuanzia leo. Sema kuanzia leo, Kila madhabahu ya upande wa mama yangu ya kunirudisha chini, leo naivunja kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu ya upande wa mama yangu ya kunirudisha chini, leo naivunja kwa damu ya Yesu, Kwa jina la Yesu.
Mwisho anasema ulitupwa, nafsi yako ilitupwa. Kuna watu mlitupwa, kuna watu mlitengwa, kuna watu mliachwa, kuna watu mmeachwa, kuna watu mmetupwa. Nafsi yako ilichukiwa, kuna watu mlichukiwa. Ni lazima upambane na hiyo roho ya kukataliwa mpaka uishinde.
Amen. Amen.
Kuna watu mnaota ndoto za kutisha na mnasahau zote. Lazima upambane na hiyo roho mpaka uishinde. Kuna watu mnakuwa ni watu mmeminyiriwa usiku, mnateswa na wachawi usiku, unalala usiku unaona kuna mtu anamuukalia. Lazima ushindane na hiyo roho uishinde.
Amen.
Kuna watu mnajaribu kufanya kazi lakini kazi haiendi. Ni lazima upambane na hiyo roho uishinde. Usiposhinda hiyo spirit huwezi kushinda. Lazima ushinde kilioshinda baba yako.
Amen.
Lazima ushinde kilioshinda mama yako.
Amen.
Lazima ushinde kilioshinda kaka zako.
Amen.
Lazima ushinde kilioshinda majirani zako.
Amen.
Lazima ushinde kilioshinda watu wa ukoo wako.
Amen.
Na ujiulize asili ya ukoo wako ni nini?
Yes.
Ni roho zipi zinatawala katika kabila lako? Kuna watu hapa hamwezi kwenda kijijini uonyeshe kama umefanikiwa. Wale wazee wa kijiji watakuua na usiku, kwa sababu hawaamini mtu kufanikiwa kwenu. Hawaamini mtu anaweza kujenga kijijini. Hawaamini kabisa. Na ukitaka kujenga unaitwa majina yote, mara Freemason, mara washa washa, mara yote yote yote. Sema sio mimi. Inua mkono, sema kuanzia leo maroho ya asili, roho za asili natenganishwa nazo leo.
Kuanzia leo maroho ya asili, roho za asili natenganishwa nazo leo.
Sema mahali popote nimeunganishwa, Wekelea mkono kwa kitovu chako.
Mahali popote nimeunganishwa.
Kitovu unakijua?
Yes.
Kitovu kinaitwaje Kiruga?
Imondo.
Mnakihitaji ukwenu?
Imondo.
Shika kitovu.
Yes.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nashika kitovu.
Ninashika kitovu.
Kitovu.
Kitovu Kina maana.
kina maana. Nimeunganishwa na ukoo wa mama yangu kupitia kitovu.
Nimeunganishwa na ukoo wa mama yangu Kupitia kitovu.
Nimeunganishwa na ukoo wa baba yangu Nashika kitovu.
Nimeunganishwa na ukoo wa baba yangu. Nashika kitovu.
Kila roho
Kila roho
niliyorithi kwa kitovu cha mama yangu, Nashika kitovu changu.
niliyorithi kwa kitovu cha mama yangu.
Nashika kitovu changu.
Ninakata hiyo roho.
Ninakata hiyo roho.
Ninakata hiyo roho.
Ninakata hiyo roho.
Ninavunja hiyo roho.
Ninavunja hiyo roho.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Maroho ya kurithi.
Maroho ya kurithi.
Ya kitovu.
Ya kitovu.
Cha familia.
Cha familia.
Ninaivunja.
Ninaivunja.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Maroho ya kurithi.
Maroho ya kurithi.
Ya kitovu.
Ya kitovu.
Cha mama yangu.
Cha mama yangu.
Baba yangu.
Na baba yangu.
Leo.
Leo.
Naivunja.
Naivunja.
Naikata.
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 Umaskini.
Umaskini.
Na ukata.
Na ukata.
Madeni.
Madeni.
Magonjwa.
Magonjwa.
Kifo cha mapema.
Kifo cha mapema.
Laana ya mapema.
Laana mapema.
Naivunja.
Naivunja.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Naiachilia damu ya Yesu.
Naiachilia damu ya Yesu.
Kwa maisha yangu.
Maisha yangu.
Sema tena, naachilia damu ya Yesu.
Naachilia damu Kwa maisha yangu.
Kwa maisha yangu. Naiachilia damu ya Yesu.
Naiachilia damu ya Yesu.
Kwa maisha yangu.
Kwa maisha yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Hayo makofi haijatosha. Inua mikono juu, pigia Yesu makofi. Anayepiga makofi kuanzia sasa hivi, roho za ukoo zikuachie, roho za magonjwa zikuachie, roho za mauti zikuachie, roho za kifo cha mapema zikuachie. Kila mshale unaokulenga, ulenge adui zako kuanzia leo. Ulenge adui zako kuanzia leo.
Amen.
Kila vita iliyo mbele yako, Bwana akushindanie hiyo vita.
Yes. Amen.
Kila kikao kiliyokaliwa kinyume chako, wapigane wao kwa wao.
Yes. Amen.
Wapigane wao kwa wao.
Amen.
Nabadilisha maneno yao.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninainua mkono wangu juu.
Ndio Yesu.
Ninachafua usemi.
Oh, yes.
Chochote waliokusemea.
Yes.
Chochote waliokuongelea.
Ndio.
Chochote waliokuongelea.
Yes.
Chochote waliokuongelea.
Yes.
Ninasimama hapa kama prophet.
Yes.
Ninakitengua siku ya leo.
Yes.
Ninakitengua siku ya leo.
Yes.
Ninakitengua siku ya leo.
Amen.
Ninakitengua siku ya leo.
Amen.
Ninakitengua siku ya leo.
Amen.
Kila mtu aliyeingia ibada ya leo, ninatangaza mshale.
Yes. Yes.
Mshale wa magonjwa.
Amen.
Mshale wa uchawi.
Amen.
Mshale wa uharibifu.
Amen.
Na kila mkono, mkono wa mashetani hautakupata wewe.
Yes. Ndio. Amen.
Hautapata watoto wako.
Amen.
Hautapata jamii yako.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Wote mnaoniangalia kwa njia ya television na kwa njia ya radio, kuanzia leo ninakutenganisha na roho ya mauti.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Amen.
Nakutenganisha na ajali.
Amen.
Nakutenganisha na ajali.
Amen.
Inua mikono, sema kila ajali iliyoandaliwa kinyume changu haitanipata kwa jina la Yesu.
Kila ajali iliyoandaliwa kinyume changu haitanipata Kwa jina la Yesu.
Natabiri Bwana akuepushe na ajali. Ruka juu, sema naepuka na ajali.
Naepuka na ajali.
Sema naepuka na ajali.
Naepuka na ajali.
Shangilia jina la Yesu. Haujashangilia, shangilia jina la Yesu. Shangilia tena jina la Yesu Kristo. Wanaopiga makofi wananielewa. Shangilia jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu akuhurumie.
Amen.
Na Mungu akuhurumie.
Amen.
Kiliokwamisha wengine hakitakukwamisha wewe.
Yes. Amen.
Kiliozuia wengine hakitakuzuia wewe.
Yes. Amen.
Kilioua wengine hakitakuua wewe.
Oh, yes. Amen.
Ugonjwa ulioua watu kwenu hautakuua wewe.
Yes. Amen.
Kuanzia leo, mapepo ya urithi tunaivunja kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen.
Vunja mapepo ya urithi. Piga makofi ukisema navunja maroho ya kurithi kutoka kwa shosho, kutoka kwa guka, kutoka kwa babu, kutoka kwa bibi, kutoka kwa nyanya, kutoka kwa mama. Pale nyumbani unaangalia television, kwa jina la Yesu vunja maroho ya urithi hapo nyumbani. Piga makofi. Unaangalia TV, unatusikia kwa radio, roho zote zinazokuandama, mikosi ya ukoo, mikosi ya kifamilia imevunjwa kwa jina la Yesu. Bwana akomboe uhai wako na kaburi kwa jina la Yesu. Ramashakapa, piga makofi kwa nguvu, sema roho ya kurithi Roho ya kurithi. Mungu wa mbinguni, kama kuna ugonjwa nimerithi leo naufua, naufua kwa jina la Yesu. Kama nilirithi sukari ya ukoo, presha ya ukoo, magonjwa ya damu, magonjwa ya kuchanganyikiwa, chochote kiliua mama yangu hakiwezi kuniua. By force, by fire. Lebo shataraba. Nakataa kurithi magonjwa ya mama yangu kwa jina la Yesu. I break that spirit. I break that force. I break that power in the mighty name of Jesus, Son of God. Chochote kiliua Cecilia hakitaniua mimi katika jina la Yesu. Chochote kiliua ndugu zangu, kikaua ndugu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, hakitaniua mimi kwa jina la Yesu. Iwe ni ajali haitaniua, iwe ni risasi haitaniua, iwe ni kujiua sitajiua, iwe ni ajali haitanipata, iwe ni ugonjwa haitanipata. Chochote kilisababisha wengine wafilisike, sio mimi. Mimi sio miongoni mwa watu wa kufilisika. Mimi sio miongoni ya watu wa kufunga kanisa. Chochote kiliua wengine hakitaniua. Bwana nihurumie, Mungu wa rehema, Mungu wa neema, nihurumie siku ya leo. Karama shakapa. Ninataka uje mbele upige makoti kwa hii mkeka. Piga makoti hapa na uinue mikono juu nikuombee. Toka kwa kiti kila mtu. Tafuta hapa mbele hapo. Piga makoti, pita mbele huko. Piga makoti na uinue mikono juu. Chochote kiliua watu wenu, chochote kiliua watoto wenu, chochote kilisababisha watu wafilisike, hakitakupata. Kila mtu toka kwa kiti haraka, kama una hii ibada. Toka kwa kiti, piga makoti, inua mikono juu na uanze kuomba katika jina la Yesu. Chochote kilikwamisha wengine, chochote kilisababisha wengine wakafilisika, chochote kilisababisha wengine wakafunga kanisa, sio sisi, katika jina la Yesu. Inua mikono, anza maombi. Inua mikono, anza maombi katika jina la Yesu. Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, tuko katika ibada hii ya leo, tumepiga makoti katika madhabahu hii, tunatangaza roho za asili, asili ya kufilisika, asili ya kutokufanikiwa, asili yoyote, chochote kiliokwamisha watu hakitatukwamisha kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ututetee. Ninasambaratisha njama yote na vikao vyote, ninavitia giza katika jina la Yesu. Natabiri uterezi kwa jina la Yesu Kristo kwa adui zangu. Baba, malaika wako akachukua mkuki na kufuatilia adui zangu akiwachoma katika jina la Yesu. Baba, niokoe, niokoe na mitego yote, niokoe na ajali zote, niokoe na magonjwa yote, niokoe na kifo cha mapema, niokoe na roho ya kuparalyze, niokoe na roho ya upotofu kwa jina la Yesu. Mishale yote iliyotumwa kwangu ninaivunja kwa jina la Yesu. Tunainua mikono yetu juu, tunazuia roho ya uharibifu ndani ya taifa la Kenya, roho ya kifo ndani ya taifa hii tunaivunja kwa jina la Yesu. Kila mtu ambaye amekuja nyumba hii ninamtenganisha na roho ya mauti, ninamtenganisha na magonjwa ya ukoo, ninamtenganisha na roho zote za kurithi, roho za kurithi ninazivunja, urevi wa kurithi ninauvunja, dhambi za kurithi ninazivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ramashakapa, pre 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 pre. Ramashakapa, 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 ramashakapa. Tunajitenganisha na roho yote ya kitofu cha ukoo, tunaifunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hapo nyumbani tunavunja maroho ya ukoo, tunavunja laana ya ukoo, tunavunja nguvu za ukoo kwa jina la Yesu. Chochote kinaandama watu hapo nyumbani tunakivunja. Wale mnanisikia mkiwa Meru tunakivunja, mkiwa Embu tunakivunja kwa jina la Yesu. Roho zote, roho zote, roho zote, roho zote za mauti, roho za mauti, taarifa ya mauti naivunja. Kila taarifa, kila taarifa ya mauti tunaivunja. Kila taarifa ya kifo tunakivunja kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana watuzunguke katika jina la Yesu. Bwana tushindanie, Bwana tuokoe, tuokoe na mikosi, tuokoe na mimbara, tuokoe na mikosi, mikosi yoyote iliyoandaliwa Bwana tuokoe. Njama ya adui hiyo tuokoe Kwa jina la Yesu. Wapige na upofu wanaotufuatilia, wanaofuatilia kazi yangu, wanaofuatilia kazi yangu, wapige na upofu, wawe vipofu kwa jina la Yesu, wawe vipofu. Hawataona kazi yangu, hawataona kanisa hii, hawataona kampuni zangu, hawataona shamba langu, hawataona mifugo yangu. Roho ya kuua mifugo na ipiga na upofu, haitaona shamba langu, haitaona mifugo yangu, mazao yangu, familia yangu, watoto wangu. Rabasha, haitaona urejesho, na ipiga na upofu. Adui wa urejesho anayetumwa kuroga urejesho, na mpiga na upofu, na wapiga na upofu, kama vile yule malaika alipoingia kwa nyumba reboshakapa riboshakapa, alipoingia kwa ile nyumba ya Rutu akawapiga na upofu, wakatafuta mlango usiku wote hawakuona. Ninasimama hapa katika jina la Yesu, anayenifuatilia mpige na upofu, mpige na upofu, apigwe na upofu, ataona urejesho church, ataona milango ya kanisa, ataona kazi yangu kwa jina la Yesu. Karabasha, piga adui na upofu, piga makofi, piga adui na upofu. Sema kwa jina la Yesu, adui wote wanaonifuata, wanaofuata huduma hii, tunawapiga na upofu, wapige na upofu, macho ya adui yatopoke kwa jina la Yesu. Anayeona biashara, anayeona kazi, anayeona maendeleo, anayamalisha, tunampiga na upofu, tunapiga na upofu, piga na upofu, piga na upofu, piga na upofu. Katakapa, katakapo, kete kete, ke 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 ke. Rapashakapa, wote wenye nia mbaya, imeandikwa watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Tawanya adui, piga makofi, watawanye wote ambao wanakuja kinyume na kanisa hii, watawanyike kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu. Tunaangusha malengo ya adui, haitatimia kwa jina la Yesu. Mipango ya kuzimu haitatimia kwa jina la Yesu. Navua maroho ya uchovu, navua maroho ya mchoko kwa damu ya Yesu. Karapa, karapase, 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 roho za udhaifu, roho za uzito, roho za unyonge, roho za kuzimu, fuchika kwa moto, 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 fuchika kwa moto. Rabashakapa, katakasakata, rabashakapa. Tunafungua anga, anga la Kayole tunalifungua leo, tunafungua anga hili, tunafungua anga hili, tunafungua anga hili kwa jina la Yesu. Tunafungua, tunafungua matajiri waje mahali hapa kwa jina la Yesu. Orabasha, orabasha, kutoka kaskazini, magharibi waje mahali hapa. Rabashakapa, rabashakata. In the mighty name of Jesus. Hakuna silaha, hakuna silaha itakayotumwa mahali hapa itakayofanikiwa. Silaha zote za uchawi, silaha zote za ushirikina, silaha zote za mashetani asitafanikiwa, asitafanikiwa, asitafanikiwa kwa jina la Yesu. Achilia damu ya Yesu. Piga makofi ukisema damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tunaiachilia the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Tunaiachilia damu ya Yesu mahali hapa, tunaiachilia damu ya Yesu kwa huduma hii. Tunabariki urejesho, urejesho hautazuiliwa. Hakuna uchawi juu ya urejesho, hakuna maneno juu ya urejesho. Watu watajaa, watu watafurika, watu watakuwa wengi, maelfu elfu watajaa mahali hapa. Mbali ya zote, uchawi wote, uganga wote, ushirikina wote umeharibiwa. Piga makofi. Uchawi uliotumwa urejesho umeharibika, umeharibika by force, by fire, by force, by fire. Uchawi wote uliotumwa kwa urejesho tunauondoa kwa jina la Yesu. Torabashakata, reboshakaraba, reboshataraba, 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 reboshataraba. Sisi si wanyonge, sisi si wagonjwa, sisi sio maiti, sisi tumebarikiwa.
Urejesho imebarikiwa, urejesho imebarikiwa. Wanaume watasali hapa, wanawake watasali hapa, matajiri watasali hapa, watu watakuja hapa katika jina la Yesu. Inua mikono juu, sema kuanzia leo najitenganisha na roho za mauti. Ongea, sema kuanzia leo najitenganisha na roho za umaskini. Kuanzia leo najitenganisha na roho ya kitovu cha ukoo. Kuanzia leo roho ya kurithi najitenganisha nayo. Kuanzia leo roho ya asili, asili ya magonjwa, asili ya mauti, asili ya umaskini, asili ya uchawi, asili ya kuonewa, najitenganisha nayo, naifua hiyo roho. Kuanzia sasa mimi ni mtu mwingine na mimi nimebarikiwa. Kuanzia sasa asili ya dhambi, asili ya ulevi, asili ya dhambi imeharibiwa kwa damu ya Yesu. Sema napokea damu ya Yesu. Napokea damu ya Yesu. Napokea damu ya Yesu. Naipokea damu ya Yesu. Pigia Yesu makofi. Tayari, nenda uketi. Tayari asili zote za ukoo wako zimevunjwa kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Oh, hakuna Mungu kama wewe. Oh, hakuna popote, hakuna mwenye uweza kama wewe Mungu. Hakuna mwenye kubwa kama wewe Mungu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Uimba si kwa
majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
Uimba si kwa
majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
Oh, nguvu za giza,
Nguvu za giza zimeshindwa
kwa jina la
Bwana Yesu.
Nguvu za giza,
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Inua mikono, sema, Bwana Yesu, si kwa majeshi wala silaha, bali ni kwa Roho wako.
Bwana Yesu, si kwa majeshi wala silaha, Bali kwa Roho wako.
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza zimeshindwa Kwa jina la Yesu.
Tunaiachilia damu ya Yesu
Naachilia damu ya Yesu kwa maisha yangu, Kwa damu ya Yesu.
kwa maisha yangu, kwa damu ya Yesu. Urejesho Church imebarikiwa.
Urejesho Church Imebarikiwa.
Pigia Yesu makofi mazuri. Asante sana. Chukua sadaka yako. Wewe unatuangalia kwa njia ya television, unaweza ukachukua sadaka yako, sadaka ya kuvunja roho ya asili. Roho ya asili inaweza ikasababisha usiinuke. Chukua dhabihu yako na useme navunja roho ya asili. Unaweza kuchukua 1000, 100, 500, 200, 1000, 10,000 na useme ninashughulikia roho ya asili. Asili, Roho ya asili inaweza ikakuzuia, lakini unaweza kuivunja. Uko pale nyumbani kwenu kuna asili ya watu kutokuolewa, watu kutokuoa, watu kutokufanikiwa. Namba unaiona kwa screen, na kwa wale mnatusikia kwa njia ya radio ni namba 0740 317 122. Unaweza ukatoa sadaka yako hapo, namba 0740 317 122. Lakini watu wa radio pia kuna watumishi wangu wanaenda kuingia na watakuwa na maombi ya kuombea watu kwa njia ya radio ya kuvunja roho ya asili. Uko pale nyumbani, karibisha majirani, ibada kwa njia ya radio kutokea Isiolo kuja Nairobi itaendelea kupitia UFM. Tutafuja roho ya asili, roho za asili, asili ya kutokuolewa, asili ya kutokuoa, asili ya kutokujenga, asili ya kutokufanikiwa. Tunaenda kuifunja, na wale mnaangalia Urejesho TV, tunafuja hiyo roho na Mungu wa mbinguni atatusaidia. Fuatilia TV hadi mwisho na Mungu atakusaidia. Pigana na kile kilipigana wazazi wako, usipokishinda kitakushinda. Kiangushe na wewe utainuka na utakomboa familia. Tuwapigie watu wa nyumbani makofi mazuri. Lakini pia watu wa nyumbani msisahau Jumapili hii tuna ibada kubwa, ibada ya miujiza, ishara na maajabu hii Jumapili. Usikose ibada hii, kwa sababu ibada hii itakuwa imekaliwa na nguvu ya Mungu. Hakikisha umewahi. Tunapatikana hapa B Center Kayole, Nairobi. Kwa wale mnatokea kaunti mbalimbali, Mombasa, Nakuru, Embu, Meru, wherever you are, unaweza ukapanda magari mpaka Nairobi Center. Ukifika hapa Nairobi, chukua magari za Kayole, shuka hapo B Center, utaona petrol station ya Shell na utakuwa umefika hapo Shell. Utaona Urejesho Church, ni big church iko jiani, kanisa la vioo. Welcome hii Sunday, wewe ni mgeni wetu. Wai mapema pia unione, wageni wangu wa TV, wageni wangu wa radio pamoja na washirika wananionanga asubuhi mapema. Hii Jumapili na wai kanisani mapema. Kwa hivyo tuwai mapema sisi wote kwa pamoja, na what God can do no man can do.